Utalii wetu julikane kwa dunia. Upepe, upepe, Mama Samia, oh. Upepe, upepe.
Tunapokwenda kulinda urithi wa dunia, urithi wa dunia uliopo Tanzania kama Ngorongoro, serikali inatetea kuulinda urithi wa dunia. Lakini je, sio mitandao yenu inayowatetea wanaoharibu urithi wa dunia waendelee kubaki na kuharibu urithi wa dunia? Ni mitandao yenu kwa mrengo wa kusema ni haki za binadamu.
Mama Samia wetu, rais wetu, sifa zote nakupatia. Ay, ay, ay. Kama tunu acha nikupatie, umekamilika mama wasie, kuwa wana wako tujivunie. Ay, ay, ay. Mungu kakuleta utusaidie, matatizo yetu tutatulie, maneno maneno yapuuzie.
Kila mkoa lazima utengeneze ubunifu wa ndani ya mkoa ili kutangaza vivutio. Kila wilaya itengeneze mpango wa kutangaza vivutio vilivyopo ndani ya wilaya. Kwa ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza namna mkoa wetu ulivyokuwa na fursa mbalimbali, amezitaja fukwe, ametaja maeneo yenye vivutio kama vile kule Tendaguru ambako alitoka yule mnyama mkubwa. Lakini pia tuna kivutio kingine kiko Nanjirinji hapa cha hawa viboko, na viboko wa pale ni viboko albino ambao hawako kokote nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo lile bado hatujalitangaza la viboko albino ambao hawako popote, na ni viboko ambao wakiitwa majina wanaibuka kwenye maji, wakiwaambia zama wanazama kwenye maji. Kwa hiyo wanasikia kauli ya watu. Hatujapatangaza. Kwa nini watu hawaendi pale? Idara ya maliasili ya mkoa iliyoko wilayani Kilwa wanakaa masoko, eti ukifika unataka kuja huku lazima uende masoko ukalipe ndio urudi tena uende Nanjirinji, badala ya wale kukaa hapo. Sasa naagiza wale wahamie Nanjirinji, waweke container lao ili Watanzania wote wanataka kwenda kuona viboko albino waende pale, wakute maafisa utalii pale, walipie hapo, na kama kuna tatizo washughulikiwe hapo hapo, wasaidiwe. Huo ndio namna ya kuvutia utalii. Unakaa Kilwa, yaani mtu akutoke Lindi akufuate Kilwa masoko, arudi tena aje Nanjirinji kuona viboko. Huo sio uvutiaji wa utalii, watatuharibia utalii ndani ya mkoa wa Lindi.
Nitumie nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya ya kurekodi filamu hii ambayo imeitangaza nchi yetu kwa ukubwa kwenye dunia tuliomo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wanalindi tumekuwa ni wanufaika wakubwa sana wa filamu hii. Tangu filamu hii ilipoonyeshwa huko duniani, tumeweza kupata watalii wengi sana ambao wamekuja kuona magofu yetu kule Kilwa Kisiwani, na mwaka jana tumepokea zaidi ya watalii 800 ambao walitoka nchi mbalimbali wakija kuangalia maeneo yetu kule Kilwa Kisiwani. Lakini kama haitoshi, tumekuwa tukipokea watu wengi sana ambao wanatamani kuona bichi za mkoa wa Lindi, na wengine wanahangaika kutafuta maeneo kwa sababu ya ujenzi wa hotel, lakini kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali ndani ya mkoa wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.